Kwingineko ni kwamba chama cha Kenya Union maarufu KUP kimeanzisha harakati za kuwachukulia hatua za kinidhamu wanachama waasi akiwemo mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kwa madai ya kuenda kinyume na katiba ya chama hicho. Akizungumza na wanahabari mjini Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi, mwenyekiti wa chama hicho Geoffrey Lipale amesema tayari kamati ya nidhamu imeanzisha zoezi la kumwadhibu mbunge huyo wanayemkashifu kwa kuongoza ukusanyaji wa sahihi kwa lengo la kumbandua Rais William Ruto mamlakani, msimamo ambao unapingwa na chama hicho. Wanasema chama hicho kinaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na William Ruto, na mwanachama anayekwenda kinyume na makubaliano hayo anakiuka sheria za chama na hivyo hawatasita kumwadhibu.
As a party, we dissociate ourselves from signatures being collected by Honorable Pkosing, who is still our member by law. He is not doing this as a party, but maybe as an individual.
Ikiwa yeye ametofautiana na sisi kwa ajili ya kusema hawezi kuungana na chama hiki cha Kenya Kwanza, basi sisi hizo tutahandle, sisi wenyewe tutahandle ndani ya chama, tujue kwa nini yeye mwenyewe na naibu wa chama mwenzake ako pamoja na sisi, wale wa NEC wote 12 wako pamoja na sisi, National Executive Council, Organizing Secretary wote wako pamoja na sisi, na tulikubaliana wote tunaenda njia hii kwa sababu ya mahitaji zake mwenyewe za kibinafsi, ndio anafanya hivi tu, na tunamuelewa.